Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena Hatua TV, tuendelee kuzichambua zile habari ambazo zimekick katika mitandao ya kijamii lakini pia zimetufikia hivi punde. Moja kati ya habari kubwa ni namna ambavyo Baba Levo ameamua kuachana wasanii, na huku akisema wasanii wana hali ngumu sana, serikali isipoingilia katikati basi anaweza kawa na maisha magumu kupita kawaida, na ameweka fakti zake kubwa kabisa hapa ambazo anaamini yeye zinaenda moja kwa moja. Unajua ni fakti zipi? Ungana nami sambamba kwenye hii video mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kuwaambia Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV na Facebook pia ni jina hilo hilo la Hatua TV. Wewe pia kama bado ya subscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video za updates kama hizi mara kwa mara na punde tunapoziweka hewani. Kupitia ukurasa wake Instagram alisema kama chama fulani tawala kisipowapa kazi wasanii kwenye kampeni za mwaka 2025, basi kuna dalili ya asilimia kubwa ya wasanii watawehuka, maana kwa sasa vijana wana hali mbaya sana. Kwenye caption akaandika, nimeangalia game kwa upana wake na kuangalia kipato cha msanii mmoja mmoja, nimegundua vitu vitatu. Cha kwanza, muziki hauna nguvu ya kukaa trend wiki tatu. Tafsiri yake ni kwamba msanii anatumia nguvu kubwa kupata hiti song moja, lakini haidumu hewani. Inamlazimu kurudi chini kutafuta hiti nyingine ambayo ni gharama tayari. Wimbo mmoja wa msanii ili uwe hiti japo kwa Tanzania tu itamgharimu msanii sio chini ya dola za Kimarekani 20,000, sawa na milioni 50 za Kitanzania. Hapo ni audio, video, challenge, club promotion, social media promotion, radio and TV promotion na media tour. Anasema na baada ya gharama hizo mziki utakaa wiki tatu na kuchuja. So itamlazimu kutoa milioni 50 zingine kutafuta hiti song nyingine na gharama itakuwa maradufu. Namba 2, wasanii wameingia madeni kwenye makampuni makubwa ya usambazaji wa muziki. Hii ndiyo mbaya zaidi, maana wasanii wanakuwa kama punda sasa hivi. Kila hela wanayoipata inakatwa vibaya mno kwa wasambazaji wa muziki. Utakuta msanii analipwa milioni 15, msambazaji anachukua milioni 9. Na bado msanii anatakiwa avae, apendeze, akae kwenye nyumba nzuri, atembelee gari zuri. Ndiyo maana wamechanganyikiwa kwa kweli. Ukikutana na kila msanii target yake ni 2025, pesa za kampeni, kitu ambacho mimi naona kitawasaidia kwa kweli, lakini ni kwa muda mfupi sana. Namba 3, wasanii hawana upendo wa kweli, wananafikiana tu na kusemana chini kwa chini, na hii inasababishwa na njaa plus umaskini. Njaa imetengeneza roho mbaya dhidi ya msanii na msanii. Lazima tutafute njia mbadala ya kuiokoa sanaa yetu. Maneno mazito kabisa ambayo aliandika Baba Levo. Ukiangalia kwenye aliyoandika Baba Levo Fundi Majumba yana ukweli asilimia zaidi ya 90, na yote amekuwa akiandika kwa uhalisia kabisa. Baadhi ya watu kwenye maoni wengine wanasema tokea namjua Baba Levo leo kagusa maisha wasioweza kusema na kawasemea. Mwingine anasema kwa hiyo leo umekiri kuwa nchi ina hali mbaya sana. Mother, tangu lini? Da, anyway. Mwingine anasema kama Peter Msechu jamani, kulihudumia lile tumbo sio mchezo. Tunafahamu hao ni utani ambao wanaufanya Baba Levo na Peter Msechu, watu wengine wanajaribu kupita nao humo humo. Mwingine akasema ise, haya bwana. Da. Haya bwana. Anyway. Lakini mwingine anasema ndio maana Alikiba alishaliona hilo, hatumii nguvu wala pesa nyingi, kipaji na muziki wake venyewe anaviacha viongee. Mwingine anasema uko sahihi sana, na ndio maana wasanii wengi wamekuwa machawa, lakini nyuma ya pazia wana maisha magumu sana. Mwingine anasema sio vijana tu, hata chama chenyewe ambacho wanatarajia kiwape hizo pesa wasanii, na chenyewe kina hali ngumu vile vile. Kwa hiyo hali ngumu ni kwa wote, Baba Levo. Huyo akasema hali ngumu ni kote, sio kwao tu. Tena heri wao wanatafuta milioni 50, sie tunatafuta 200,000 tu ama 300,000, lakini bado hatuipati. Huyu mwingine akasema sasa hapa Baba Levo ndo umekuja na content. Hizi ndio content.
Endelea kufanya kweli. Mwingine akasema muziki hauna nguvu ya trending wiki tatu, lakini Old Mare kaka yangu ya Joel Lwaga imetrendi miezi sasa. Au Old Mare sio mziki kama miziki mingine? Lakini huyu nadhani hajamuelewa alichokizungumza Baba Levo, kwa sababu Baba Levo amezungumzia kwa ujumla wake, hajasema msanii mmoja mmoja. Lakini anasema msanii wajiongeze, twendeni huko ndani ndani huko mkapige show, hela zenu zipo huko, sio kila siku tunakutana hapa hapa mjini na show mnataka mzipige za hapa hapa, huko ndani kuna pesa zenu nyingi sana. Baba Levo hakuishia hapo. Mara baada ya kuwasema wasanii, baadaye akaja kujisema na yeye sasa. Na hapa ameamua kuongea ukweli kabisa baada ya kumposti mke wake, kaposti vitu vingi sana vinavyomhusu yeye na mambo kadha wa kadha ambao kwa wakati mwingine yanamfanya azidi kuwa yeye. Akasema mwaka 2024 nilivuka na deni la milioni 175. Mwaka 2025 nimevuka na deni na madeni ya milioni 43, na bila nyumba ningevuka bila deni. Akasema mwaka 2024 umekuwa mwaka mwema sana na wa mafanikio sana kwangu. Nimefanya uwekezaji wa zaidi ya bilioni 2.5 na nimepanga ikifika mwezi wa tatu mwaka huu nitawaonyesha ili kuwapa nguvu ya utafutaji vijana wenzangu. Sasa hapa watu wengine akasema mbona ulisema ni bilioni 3.9, imekuwaje tena bilioni 2 nukta hizo ulizozitaja? Mwingine deni la mamilioni, sema deni la milioni 1 na laki 2 mpaka sasa hivi na haha nimepata na vidonda vya tumbo, kumbe haitakiwi nikate tamaa. Mwingine anasema baada ya serikali nahisi deni lako ndo linafuata kwa ukubwa. Mimi nikimlipa tu mtu anayenidai Azaboy mtumishi Obama teni lake yani shilingi 10,000 tumemalizana kabisa. Mwingine anasema kwa wale ambao hamjaelewa, anamaanisha yani alivyoanza tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024 alivuka na madeni ya 2023 yenye thamani ya milioni 173, na mwaka huu yani tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025 anavuka na madeni ya mwaka 2024 na pamoja na 23 yenye jumla ya thamani milioni 43. Inamaanisha kutoka milioni 175 hadi 43 kalipa madeni, na bila ya nyumba angekuwa hadaiwi. Na wasilisha. Hii ni maana halisi ya kile ambacho Baba Levo amekizungumza. Mwingine akasema anamaanisha sio haya, anamaanisha. Mwingine anasema wameelewa bwana, hivi unawajua Watanzania wewe? Ndio mpaka uelezewe mambo yote haya. So kiuhalisia Baba Levo amejaribu kueleza ukweli na namna ambavyo maisha ya wasanii wengi yalivyo. Kiukweli maisha yao si ya furaha sana kama watu wanavyoyatarajia ama wanavyoyazania. Kiukweli maisha yao si ya bata kama watu wanavyodhania hivyo. Maisha yao yamekuwa ni magumu, maisha yao yamekuwa na changamoto kubwa, na wengi wao wamekuwa wakijificha kwenye kivuli cha ustaa, na ndio maana tunasema wengi wanaishia kuwa machawa. Na ni kweli, si jambo la kuficha hii, machawa tunao wengi tu na inajulikana kabisa kwamba machawa tunao wengi sana. Lakini Baba Levo ameamua kuwatolea uvivu na kuachana ukweli kabisa pasipo kupepesa macho hata kidogo. Wewe maoni yako ni yapi? Niachie kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kutufollow Instagram pamoja na Facebook page yetu kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you every